Mwakinyo amekosea, amepatia kwa hiki alichokifanya.
Mimi nakupigia wewe kwa mfano, nakuwa nimekosea nimepatia.
Kuna watazamaji na vichwa vigumu sana, watamani wasikie kauli yako.
Sawa, mimi hapa nakupiga wewe, nakuwa nimekosea nimepatia.
Jibu lake
Ndio nikuuliza mimi, nakuuliza wewe sasa. Yaani kwa alichokosea kama ni kweli amefanya hiki ambacho tulichokiona kupitia simu kwenye mitandao kibinadamu, kweli amekosea. Maana nilipanga golikipa we mtoto wa Kitanga asingeweza
Mtoto wa Kitanga yupi? Yupi?
huyo unamjua yeye.
Nyosha maelezo.
Lisi nilishaipanga hata
Ana jina? Ana jina.
lisi nilipanga au nikusomee?
Twende na majina yao, majina yao.
Haya sawa. Namba moja mtoto wa Kitanga, lisi nimeipanga, nilimwambia kabisa kiba mtoki. Ina maana kwamba hii Samia Celebrity hata mkitaja jina sio mbaya, mnakuwa mmewakilisha.
Mtoto wa Kitanga ni nani? Wewe ndio unataja. Unaogopa?
Nakuja namba mbili.
Sema kama unaogopa na sisi tujue kama unaogopa.
Siwezi kumtaja huyo kipa, hiyo siri ya kambi.
Sasa mchezaji gani ambaye unacheza naye alafu usijue jina lake kamili?
Haya, Hasani namba mbili, Mwakinyoko namba mbili tu Kiduku.
Hasa ni nani?
Namba tatu nilimweka huku Ibrahim Kasi kwa sababu anatumia sana mguu wa kushoto. Pale midfielder pale katikati pale namweka mtu mfupi mfupi pale. Afu ana nguvu na speed Oscar Richard. Namba 7 huku. Basi nayo jamani. Bwana, hebu nipe kidogo muda nikutajie list. Samahani kidogo.
uliliandika
Kumbe uliziandika.
Niandika kabisa. Nisameni.
Acha bwana.
Hii hapa hii.
Huyo Mwakinyo mwenyewe kwanza uliwasiliana naye?
Hiyo si jambo la mama, jambo la mama kuna kuwasiliana na mtu.
na mpira na uweza unahisi?
Fundi wanaojua sasa.
Na huyo Twaha Kiduku mwenyewe?
Wewe namba mbili hatari sana. Posti kwa wapi ile?
Yaani wanao na wasahau.
Hey, hapa hii. Nakuja sasa. Namba moja ile mtoto Hasani, namba mbili Twaha Kiduku, namba tatu Ibrahim Kasi, namba 4 mfupi samani alikuwa Ibrahim Mafia, namba 5 Oscar Richard, namba 6 hapa katikati hapa Fadhili Majia, namba 7 Idi Pialali, namba 8 Amiri Matumla, namba 9 Saidi Bwanga, namba 10 Saidi Chino, winga kushoto Abibu Pengo. Sasa hiyo first 11 mpaka Pengo.
Yaani mpaka Pengo yumo.
Sasa wewe utatufungaje?
I say.
Mfaume, by the way, umekuwa ni moja kati ya machampioni ambao ni nadra sana kuonekana.
Naam.
Watu kuna vitu wanafahamu, wanatamani wafahamu kutoka kwako, na muda huu ambao tumekupata huenda kawa ni nafasi sahihi ya mashabiki zako kufahamu hiki ama kufahamu comment kwa hiki ambacho kimetokea. Umezungumzia mtu wa Tanga hapo, Hassan Mwakinyo, moja kati ya vijana, moja kati ya machampioni wenzako ambao kwa muda huu ndio wana trend mtandaoni. Tuzungumzie ile sakata. Ukiona mtu anahamishia maisha ya kazi anapeleka mtaani, kipi kinakuingia kichwani kwako?
Naweza nikasema kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umetukusanyika hapa wote tunafunga, wengine tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine kwa resma. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kabla hujaitaja au hujaitamka madhaifu au aibu ya mwenzako, kwanza anza kutaja madhaifu yako. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yule ameteleza tu kibinadamu, huenda ikawa ni hasira, lakini mimi na nyinyi hakuna mtu ambaye mwenye ushahidi wa jambo lilotokea kama ni kweli amefanya yale matukio au si kweli. Japokuwa majirani, watu wa karibu wamezungumza mpaka mengine yaliyopita, lakini kwamba hakuna ushahidi. Kama ni kweli basi ameteleza kibinadamu, huenda ikawa labda kisaikolojia yupo sawa. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kubwa zaidi kama kweli ameteleza, mfuate ile dogo, amwombe radhi pamoja na watu wake wa karibu, kwa sababu mchezo wetu unahitaji wigo mkubwa sana wa mashabiki. Leo hii mimi kama ningepata nafasi ya kuingiza timu, sidhani kama hapa ingekuwa hivi sasa hivi. Ina maana kwamba vile jinsi ninavyoishi na watu, lakini naamini kupitia jambo hili la Mama Samia Celebrity, wakati ujao tutashiriki pamoja na jambo la mama, basi tulifurahie. Na pia vile vile niombe serikali yangu kwa kilichotokea, kama ni kweli atakutwa kweli na hatia mwanamichezo mwenzetu kibinadamu, basi aombe radhi kwa watu wake waliomzunguka na dogo aliyemjeruhi, na Watanzania kwa ujumla. Naweza nikasema kwamba labda ni ibilisi tu alimpitia. Hiyo ipo binadamu, hakuna binadamu ambaye aliyekamilika.
Mfaume ameongea kwa hisia kubwa sana, na siku ambayo ulisikia hiyo taarifa, ulipata hiyo taarifa ulikuwa kwenye mshtuko wa aina gani?
Taarifa mimi nilivyosikia, nilipata baadhi ya picha Nikiona dogo mkononi ana majeraha, kichwani, niliumia zaidi nilivyoona kwenye kisigino. Sasa najiuliza, je, ataweza kutembea? Na ilikuwaje? Nimeona mpaka kuna baadhi ya picha mbwa anamng'ang'ania, sidhani kama nyinyi mmeipata. Mbwa wawili wanamng'ata dogo da, nikaona kweli mbondia mwenzangu kafanya hivi. Sasa je, tunajiuliza ni kweli alifanya tukio nje ya fence au ndani? Huenda akafanya ndani ya fence mbwa kwa sababu ni mlinzi, huenda kwa mbwa amemlukia. Umeona, lakini yote kwa yote naamini kwamba serikali ipo, hii awamu yetu ya sita iko vizuri. Naweza kusema kwamba kila kitu kitakuwa sawa, ila namwombea msamaha. Namwombea msamaha. Najua ni kiburi, ni jeuri, namjua, namfahamu. Ni kiburi, jeuri. Lakini kwa hili lilotokea kwamba haijakaa vizuri, lakini
Unayemwombea msamaha ni Hassan Mwakinyo.
ya kama ni kweli amefanya kweli tukio hili, namwombea radhi kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Hebu tupe kidogo uzoefu, kwa sababu wewe ni bondia na huenda hata mwenyewe pia haya mambo yanakukuta kutokana na kuwa unajua kwamba una nguvu, una kila kitu.
Na
Unajua wakati wote ukapiga mtu, akiingia mtu kwenye 18 anamfanya hivi. Kwako iko katika mtiririko wa aina gani?
hii inaweza kumkuta binadamu yoyote, sio bondia tu, kwa sababu kimfaacho mtu chake. Watu wanaweza kusema nazi sita tu, nazi saba, lakini hujui nazi kazimwagilia maji vipi, mche kaupata wapi. Kwa hiyo watu wanaweza kushukulia nazi tu kwa ajili ya nazi tu, labda nazi za ulisi sababu yake hiyo pia inaweza ikawepo, lakini sasa kitu ambacho miaka mingi alikuwa anakihudumia anakilinda, kumbukumbu, afu anatokea tu mtu anachukua kirahisi rahisi.
Unamaanisha nini kwenye urithi hapo?
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akashindwa kujizuia hasira zake. Kwa hiyo nikasema kwa hicho kilichotokea ni kosa, lakini pia vile vile anahitaji pia msamaha kwangu, kwenu na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Yeye ni mdogo, ni kijana na tunahitaji kumuona kesho na kesho kutwa, lakini kisema sheria ifuate mkondo wake, muda mrefu tutakosa kumuona kwenye ringi. Na pia vile vile huenda kwa watu wanaimba tumtake tumtake, lakini kuna wengine wanamtaka na wanahitaji kuwa kama yeye. Hii kateleza tu kibinadamu.
Mara nyingi unaonyeshaga upinzani naye Mwakinyo, sometime unaonekana kama mpinzani ambaye hutaki kuonana naye, lakini umeonyesha kitu ambacho ni cha kitofauti, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wametarajia, kwa kumwombea msamaha na kuiomba serikali pia itazame hili imuone kama ni star ambaye anaweza akaonywa.
Na
Hebu elezee Watanzania sasa pengine yaliyoko ndani yako ambayo pengine hatujakuuliza.
sisi au kwa dini yetu ya Kiislamu tunasemaga kwamba ishi utakavyo, hakika siku moja utakufa, na mpenda unampenda, hakika siku moja kifo kitawatenganisha. Kwamba sisi hapa tunaishi kama wasafiri tu, wapita njia. Kwa hiyo huenda ikawa tuna tofauti tu za kimichezo, lakini kwa swala hili wapo watu wanaomtegemea. Sasa sheria ikifuata mkondo wake, akipata matatizo ataishi vipi? Kibinadamu tu labda alishindwa kujizuia, na sio wewe, tunawasii pamoja na bila kuisahau nafsi yangu, tujaribu kuzizuia hasira zetu. Yeah.
Huenda kwa situation ambayo Mwakinyo alikuwa nayo sasa hivi, huenda akawa ni mtu ambaye anajuta kwa kile alichokifanya au la. Kama brother, kama ni mtu ambaye unafanya naye kazi kwenye kalia moja, ulishawahi kuchukua muda wako kumtafuta, labda kumuuliza unaendeleaje, kumpa pole, labda kumsihi usiweze ukajifanya chochote?
Siwezi kumtafuta wakati najua kabisa ule kiburi na nasalau. Mimi mwenyewe ilikuwa bado kidogo tupigane kavukavu kwenye mechi ya Tony Rashid na Oscar Richard. Yeye anampandisha Tony, mimi nampandisha Oscar. Sina muda mrefu hapo nimetoka kutoka kupata accident. Kanifuata ananipa pole. Hivi kweli accident imetokea miezi minne iliyopita, unakuja kunikuta mimi kwenye kumbi za ngumi, wewe unampandisha bondi yako na mimi nampandisha bondi yangu, alafu bahati mbaya mimi nipo na bondi yangu unanipa pole. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba yupo na dharau na kiburi, huenda kawa ndio huruka yake. Kwa hilo mimi sikatai, lakini siwezi kumtafuta kumsia hii kupitia media. Atakaa, atasikiliza, ataona kweli Mfaume ni mtu katika watu na amejaribu kunipambania. Kikubwa zaidi kwamba hii ikiisha basi awe na busara, aishi na watu vizuri.
Mfaume, watu wanatamani pia kufahamu bifu lenu na Mwakinyo mlilianzia wapi? Maana yake inaonekana kama limeibuka tu bila sababu za msingi.
Tukizungumzia bifu Mtu mwenye bifu sidhani kama anaweza kumkingia kifua, na sio kama namkingia kifua kumwombea, kwa sababu nikisema namkingia kifua kwamba labda huenda kawa nimefurahia na alichokifanya, sasa najaribu kumtengenezea njia iliyonyooka. Hapana, najaribu kumzungumzia kwa kilichotokea. Sidhani kama ningekuwa na bifu ningeazungumza, ndio kwanza ningemkandia, ningemkanyagia. Sidhani kama ana bifu, labda yeye ana bifu na mimi. Sio mtoto wa Kitanga yule.
Neno moja, Mwakinyo amekosea, amepatia kwa hiki alichokifanya.
Mimi nakupigia wewe kwa mfano, nakuwa nimekosea nimepatia.
Kuna watazamaji na vichwa vigumu sana, watamani wasikie kauli yako.
Sawa, mimi hapa nakupiga wewe, nakuwa nimekosea nimepatia.
Jibu lake?
Ndio nikuuliza mimi, nakuuliza wewe sasa. Yaani kwa alichokosea kama ni kweli amefanya hiki ambacho tulichokiona kupitia simu kwenye mitandao ya kibinadamu, kweli amekosea.
Shukrani sana.
Yeah.
Bwana pamoja. Pamoja bwana.